Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anaweza kukufinyanga kama apendavyo, tukakubali kufinyangwa na yeye, unatakiwa kutazama mambo yafuatayo, na unatakiwa kuyajua na kuyafahamu na kuyaweka katika akili yako. Jambo la kwanza, inapofika mahali Bwana yuko kwenye mchakato wa kukufinyanga na wewe uko tayari, usiangalie hali uliyo nayo na mabaya uliyoyafanya nyuma. Hili ni jambo la kwanza. Usiangalie hali uliyo nayo na mabaya uliyoyatenda nyuma. Endapo ukifika kiwango cha kukubali kufinyangwa na Bwana, usiangalie mambo yaliyopita, usiangalie mazingira uliyonayo, usiangalie maisha yako jinsi gani yalivyo, ya kwamba itawezekana kweli kwa hiki. No. Ikifika kiwango wewe umekubali kufinyangwa na Bwana na Bwana yuko katika mchakato wa kufinyanga, usije ukatazama kamwe yale ambayo umeisha kwisha kuyatenda. Usiangalie makosa ya nyuma uliyoyatenda. Usiangalie hali ulio nayo. Usiangalie maisha ulio nayo. Usiangalie umaskini ulio nao. Hicho kitu hutakiwi kabisa kama mtoto ambaye umekubali kufinyangwa na Bwana, umekubali kutengenezwa na Bwana. Acha tukasome katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Tunajua makosa yanamfanya mtu awe mfu, awe ni maiti inayotembea. Dhambi inamfanya mtu awe maiti inayotembea. Sasa inapofika mahali Mungu anakutengeneza na kukufinyanga, maana yake anakuokoa katika umauti, anakuokoa katika wafu, unakombolewa katika wafu kwa neema yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ambayo Mungu anatupa watoto wake kutuokoa, watoto wake kututoa katika ufu wa kiroho. Neno la Mungu liko wazi linatuambia kwamba hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mambo mengi ambayo tuyatenda ambayo yampendezi Mungu, yeye Kristo alituuisha, akatuokoa kwa neema yake. Maana yake habari ya kufinyangwa ni neema, habari ya kutengenezwa ni neema. Mungu ameachilia kwa watu wote. Ni swala la kuwa tayari, ni swala la kuwa tayari. Kwa hiyo hii neema ambayo tunaipata, maana yake inafuta makosa yote ambayo tumeyatenda, inafuta mazingira mabaya tuliyo nayo, inafuta hali tulizo nazo. Na Yesu asifiwe sana. Ikifika mahali Bwana anakutengeneza, Mungu anaondoa vyote ambavyo vilikuwa vinaleta doa kwako. Mungu anaondoa vyote vile ambavyo vilikuwa vinamchefua, anaviondoa. Kwa hiyo inapofika mahali umekubali kufinyangwa na Bwana, kutengenezwa na Bwana, tena ukaanza kuwaza ya nyuma, ukaanza kuwaza makosa, ujue ya kabisa unajirudisha nyuma wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue mtu aliyefinyangwa na Bwana hafanyi makosa, hatendi dhambi. Wale walio wa Mungu hawatendi dhambi. Sina maana ukiokoka kwamba watu waliookoka hawatendi dhambi. Kuna wengine wanafanya dhambi na wako ndani ya kanisa, na ukae ujue kwamba hao watu hawajafinyangwa kikamilifu. Kuna mahali hawajakubali kuokoka. Ndio watu wengi wa namna hiyo wanasema inayookoka ni roho, sio mwili. Kwa hiyo yuko tayari kufanya uzinzi, yuko tayari kufanya uasherati, yuko tayari kufanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu, ila yeye akijiona tu anaenda kanisani na anaimba na anahubiri, anaona yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu hajafinyangwa na Bwana. Anaenda kimwili na anaenda kwa uzoefu alio nayo. Yamkini Amesomea. Na mbaya zaidi, leo hii shule za Biblia muda mwingine zinawaharibu watu wengi. Sio mbaya, ila zinawaharibu watu wengi. Inafika watu hawataki mwongozo wa Roho Mtakatifu, wanatumia elimu aliyoipata, wanatumia uzoefu aliopata mavyuoni, wamemsahau Roho Mtakatifu. Kwa wanajikuta wanatumia uzoefu. Utakuta ni mtumishi anafanya dhambi na anasimama na anahubiri, watu wanapokea na wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue hao watu, huyo mtu hajafinyangwa hata kama ni mchungaji. Unajua watu wa Mungu tu lazima tuelewe, uchungaji wa askofu, wa nabii, sijui mtume, sio tiketi ya kusema kwamba wewe ndio mbinguni moja kwa moja. Kwanza hicho cheo kwa Mungu hata hakijulikani ni cheo cha aina gani. Huo unabii sijui huko, ukifika kwenye hukumu hautaulizwa kwamba hivi na hivi, sijui utaitwa kwa nabii fulani, litaitwa jina lako. Ni kweli Mungu amekuchagua kuwa nabii, kuwa mchungaji, kuwa mtume, tunaelewa. Lakini ikifika kwa Baba kule hakuna cha cheo, hakuna cha nini. Sasa ukitumia cheo na ukasahau njia sahihi ambayo unatakiwa kuipita, ukasahau kwamba kuna kufinyangwa, kuna kutengenezwa na Mungu kutoka kwenye makosa na kusimama katika njia iliyo sahihi ambayo Yesu Kristo alijitoa kwa neema, neema tukaipata hii ya bure kabisa bila kulipia. Unajua, ujue kabisa kuna hatari iliyoko mbele yako. Kuna baraa utaona ulio washirika wako wako mbinguni, wewe huko unaenda kuzimu, unaenda motoni. Asilimia kubwa kuna wachungaji watakuwa daraja la washirika wao kwenda mbinguni, alafu wao unabaki wanaenda motoni. Sasa ndio itakuwa baraa jingine hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumeweza kuona tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa, lakini Bwana akatukomboa, akatuokoa kwa neema yake yeye. Kwa hiyo ukikubali kutengenezwa na Bwana, ukikubali kufinyangwa na Bwana, usitazame makosa yale uliyoyatenda nyuma, kwa sababu Mungu tayari alishafuta kupitia Yesu Kristo. Yote hayana uhalali juu yako. Maana yake unachotakiwa ni kuendelea kusimama. Sina maana kwamba sasa kwa sababu Mungu amekufinyanga basi uanze kujicha. Tembea katika njia ambayo Bwana amekutengeneza nayo, ambayo Mungu amekufinyanga nayo, usiyakumbuke yale ya nyuma. Isaya sura 53 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 53 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huyu ni Yesu Kristo nabii, anamtabiri Yesu kabla hata kitendo hiko hajatendeka. Anasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu. Huyu ni Yesu anazungumzwa na nabii Isaya, kwa sababu alitabiriwa ya kwamba yeye ndo aliyeteseka kwa sababu ya makosa yetu. Aliteseka, alichubuliwa, alipigwa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo inapofika mahali umekubali kufinyangwa na Bwana, jua kabisa ya kwamba Mungu au Yesu Kristo anantale hai, yeye aliteseka juu ya makosa hayo, kwa sababu kwa hiyo mimi sina hatia juu ya makosa niliyoyatenda nyuma. Sasa mimi ni kiumbe kipya, mimi ni wa Mungu tena, mimi ni kiumbe kipya, ni mtumishi wa Mungu, siko katika makosa tena, kwa sababu Yesu ameniokoa, Yesu amenitoa huko. Baada ya kuokolewa ni habari ya kufinyangwa kwa upya, kutengenezwa kwa upya, kuzaliwa kwa upya, kufaa kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuokoka ni kuzuri sana, ni kuzuri sana. Yeye ndiye aliyekuja kwa ajili yako. Tungekuwa hatuna makosa, ilikuwa haina haja ya Yesu kuja kutuokoa. Ilikuwa haina haja ya Yesu kuja kufanyaje? Kutuokoa. Ingekuwa hatuna makosa. Kila mwanadamu ana makosa, lakini neema ya Mungu ilipokuja kutukomboa, maana yake Imekuja kutulipia makosa tuliyoyatenda na tupate nguvu ya kutokuyafanya tena yale makosa. Ndio maana Yesu alikuja. Isingekuwa ni hivyo basi, isingekuwa haja ya Yesu kuja kutukomboa wanadamu. Isingelikuwa haja ya Yesu kuja kuokoa watu. Isingekuwa haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia, mwana wa Mungu. Inapofika kiwango wewe umekubali kufinyangwa na Bwana, lazima usiyakumbuke na kuyatazama yale yaliyopita, yale yaliyofanyika nyuma. Usiyakumbuke, don't remember that. Usikumbuke hata kidogo. Bwana amesha kutengeneza, Mungu amesha kutengeneza. Usikumbuke, usikumbuke, usikumbuke. Bwana yuko pamoja na wewe.